Asam. Pia wanauita ni mwezi kipofu, ni mwezi bubu, sum bubu, kwa sababu koo za Kiarabu zilikuwa yuharibu ba'dhuhum ba'dha liawhal asbab, wakipigana biadna sabab yuharib ba'dhuhum ba'd, sababu ndogo tu panga zinatembea. Lakini zama zao za jahilia, ikifika mwezi huu walikuwa wakistopisha, wakauita mwezi bubu, lakini pia wakauita mwezi wa mmiminiko, kwamba mwezi huu Mwenyezi Mungu ile mvua ya rehma zake, yani kipindi ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamiminisha zile rehma. Yani ukiona unapumua hiyo ni rehma, ukiona una mali hiyo ni rehma, ukiona una mke mzuri ni rehma, ukiona unakwenda peponi, hizi zote ni rehma. Sasa Mwenyezi Mungu kuna kipindi anaachia maziwa yake yale rehma kwa wingi. Sasa wajanja ndo wanazichuma. Unajua bosi mara nyingine anakaza mshahara, lakini sometime anaachia marupurupu na anaweka overtime, na si kipindi chote. Nakwambia msimu huu mgumu, na kuna msimu kidogo bosi anaachia, unakuta kidogo tu umepewa. Sasa Mwenyezi Mungu miezi yote ni mtu anapewa rehma na Mwenyezi Mungu, lakini miezi kama hii inazidi ile rehma yake. Lakini mbali ya ile rehma yake, hii miezi ambayo ni mitukufu tumepewa miko kuiingia kwanza. Haturuhusiwi kuingia hata mtu mmoja akiwa ni mushahin, ana kaugomvi na mtu fulani, japo na mkewe. Hii ni miko, kwa sababu namna amali zake zina malipo makubwa, basi na madhambi yake pia ni makubwa. Hata yale madhambi yake yana thamani kubwa. Miezi hii ni miezi ambayo itakiwa tuitolee macho. Lakini mbali ya kuwa hivyo, ni mwezi una matukio mengi. Miongoni mwa matukio kuna tukio la Isra wal Mi'raj, japokuwa kuna kauli sita au zaidi ya hizo kuhusiana na habari ya Isra. Baadhi wanasema Isra wal Mi'raj ilikuwa ni tokea mwaka wa mwanzo tu mtume kupewa utume, mwaka mmoja na miezi kama miwili, pale pale likathubutu tukio la Isra wal Mi'raj. Na wengine wakasema ilikuwa ndani ya Ramadhani na kitu kama miezi sita ikathubutu safari ya Isra wal Mi'raj. Na wengine wanasema baada ya kuingia Madina kwa miaka kama miwili likatokea tukio la Isra wal Mi'raj. Lakini wengi wape kaulu rajihi ya wengi wanasema lilitokea si mwaka wa kwanza tokea kupewa utume, wala si mwaka wa pili hijiria, wala si Ramadhani, ila lilitokea mwaka wa 10 tokea Mtume Muhammad kupata utume, baada ya wazungu walopanga kutaka kuja kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallama wanasema mambo hayaji hivi hivi. Miongoni mwa askari wake Allah, miongoni mwa askari mkubwa wa Allah ni hamu. Mtume alikuwa na hamu na alikuwa na jekejeke kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwekwa kizuizini miaka mitatu fi shi'ab, ndani ya pango, mpaka na familia yake wakala majani wakajisaidia kama wanyama. Kisha baada ya hapo akafiwa na mkewe, hakukaa sawa kwa miezi miwili mitatu, akafiwa na ammi yake ambaye alikuwa sapota. Kisha baada ya hapo akaenda upande wa Taif kufanya dawa, akapigwa. Wanawachuoni wanasema mpaka vile viatu vyake Mtume sallallahu alaihi wasallam viliroana na kugandana na damu.
Ndio hapo sasa kwa ajili ya kuliwazwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akapelekwa safari hii ya Isra wal Mi'raj. Hii safari ya Isra wal Mi'raj, hizi ni safari mbili tofauti. Hizi ni safari mbili tofauti. Isra ni kutoka Maka mpaka kwenda nchi ya Palestina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisimulia katika sura ya 17, Suratu Bani Israil. Alisema subhanalladhi asra bi'abdihi laila. Sawa, ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake safari ya usiku. Na kuna siri nyingi mpaka kupelekwa usiku. Ilijifaharisha mbingu na ardhi, ulijifaharisha mchana na usiku, maelezo marefu. Lakini mbingu ilishawahi kusema kila chema kipo kwangu, pepo ipo kwangu, moto upo kwangu, malaika yupo kwangu, sijui nini kipo kwangu, manabii wapo kwangu. Lakini akaja kuambiwa kuna kiumbe mbora kuliko vyote haipo kwako. Ndo mbingu ikalia, ikaomba, ikaomba mpaka mtume kupelekwa katika safari hiyo. Kwa hiyo ilikuwa ni safari ya usiku. Ametakasika yule ambaye amempeleka mja wake safari ya usiku, lailan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa, kutoka msikiti mtukufu wa Maka mpaka msikiti wa Aqsa. Umeitwa Aqsa kwamba msikiti wa mbali kwa sababu ya umbali wake. Kisha Allah asema alladhi barakna haulahu, ambao mji ule au msikiti ule pembezoni mwake umebarikiwa. Akthar al-anbiya wal mursalin bu'ithu wa dufinu hunaka. Chanzo cha kubarikiwa kwake wanasema wanachuoni, mitume wengi na manabii wengi walitumwa pale na walifia pale, ndio chanzo cha kuwa umebarikiwa ule mji. Lakini wengine wanasema kubarikiwa kwake ukiunganisha na mji wa Jordan na ile yenyewe Palestine, ni mji una rutuba mpaka leo kweli kweli kuliko sehemu yote duniani. Na wale wanaokwenda kule wanatutolea ushahidi huo. Hizi ni baraka ambazo zinapatikana pale katika nchi ya Palestina. Lengo linuriahu min ayatina, tumuoneshe min yufidu tab'idh, baadhi tu ya alama, si zote. Kaoneshwa baadhi tu miongoni mwa alama mtume alizoziona huko, atatueleza baadaye. Mwenyewe alifika pahala mtume sallallahu alaihi wasallam akaona upepo, akasikia upepo unampiga usoni, alafu akaona harufu nzuri na sauti nzuri. Akamuuliza Jibril, ma hadhihi raiha ya Jibril, hii ni harufu ya nini na hii ni sauti tamu ya nini? Akaambia hiyo ni harufu ya pepo. Na akasikia pepo ikijinadi, ya Rabbi, hakika matunda yangu, sundusi, kijani changu, dhahabu zangu, kila kitu kizuri changu kimejaa, naomba unipe lile uliloniahidi. Umeniahidi waja wema watakuja kuishi humu, kina Sheikh Saidi watakaa humu, Allahumma amin. Mwenyezi Mungu ambia, ewe pepo, stand, tulia, acha makeke, watakuja waja wema, muslimin wa muslimatin, mu'minin wa mu'minatin, la yushirikuna billahi shay'a. Watakuja watu waumini wa kiume na waumini wa kike, Waislamu wa kiume na Waislamu wa kike ambao hawajamshirikisha Mwenyezi Mungu, watakuja hapa. Na alivyoenda katika safari hiyo, akapita pahala pengine, akasikia harufu mbaya na sauti mbaya yenye kukera. Akauliza, hii harufu mbaya ya kitu gani? Akaambia, huo ni moto wa Jahannama.
Na akasikia ukitamba ukisema kwa nguvu, ewe Mola, pingu zangu, njaa zangu, ukali wangu, usaha wangu, matunda machungu yangu yamejaa. Ya Rabbi, ulisema majabarina wote wataingia, wako wapi? Na kuomba dua unipe wale ulioniahidi wataingia, na mimi siwezi kusubiri ya Rabbi. Mwenyezi Mungu akauambia moto, stand, tulizana we moto, wallahi ataingia likulli kafirin wa kafira wa mushrikin wa mushrika alladhina la yuminuna billah. Kila kafiri mume na mke ataingia, mshirikina mume na mke ataingia, ambao hawakumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliona mengi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Safari hii ni safari ya ajabu, ni safari ambayo ni ndefu sana, lakini ilichukua muda mchache, na baadhi ya wanazuoni wengi wamefanya niqash katika safari hii. Katika hadithi ya Saida Aisha anasema kana fil manaman, ilikuwa ni ndoto tu Mtume. Mama Aisha mwenyewe anasema ilikuwa ni usingizi, Mtume kaota, amepelekwa, akaona mambo yote kabisa. Lakini wengine wakasema hapana, haikuwa ndoto, isipokuwa Mwenyezi Mungu kwa sababu kamkirimu na miujiza, akapewa muujiza wa peke yake, macho yake yakapewa pawa ya kuona mpaka Palestina. Kisha baada ya kuona mpaka Palestina yakapasua mpaka mbingu ya saba, lakini hajaenda. Lakini wengi wakasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda jisman wa ruhan wa yaqadha, ameenda kabisa kimwili, kiroho, amekwenda kama alivyo, haikuwa ndoto. Na hawa wana dalili nyingi sana. Dalili ya mwanzo wanasema alivyoanza kusimulia safari ya Isra, alianza na kilma cha subhana. Leo Sheikh Saidi aliniambia ni ipi siri ya subhana? Subhana ni neno zito ambalo tamlaul mizani au tamlau ma baina samawati wal ardh. Ukisema subhanallah umemtakasa sana Mungu, maana yake umesema Allah ameepukana na kila uzembe na kila udhaifu na kila kushindwa. Kwa hiyo mambo yake yeye ni kun fayakuni, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Yani Mungu kaumba kila kitu kwa kun fayakun, kasoro binadamu tu akuumbwa kwa kun fayakun. Alladhi tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ile mikono yake ya utukufu ndo alimuumbia mwanadamu, vilivyobakia vyote kun fayakun. Hata safari ya Isra nayo iliambiwa kuwa, kisha ikawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alipohisi pengine watu watakuwa na mashaka, akaanza subhanalladhi. Maneno ya Waarabu anasema idha urifa sababu batulal ajabu, ikijulikana sababu ajabu inaondoka. Ukijaribu kuhoji kaendaje, kapelekwa na yule ambaye mambo yake kun fayakun. Lakini ushahidi wa pili, subhana alladhi yasra biabdihi, hiyo neno abidun, siku zote abidun ni mja aliokuwa hadhiri. Angeenda kiroho isingeingia abidun, ingekuwa subhana alladhi asra biruhihi lailan. Angalia Jibril pahala mwingi ameitwa roho, tatanazzalul malaikatu waruhu. Sawa, alikuja kiroho, hakuja kimwili. Lakini ukiwachilia mbali vijumbe vidogo vijidogodogo vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vimefanya mambo makubwa. Miongoni mwao Nabii Allah Suleiman akisema, namtarajia Malkia Balkisi kuja kuleta shahada hapa.
Sasa kuna kile kiti nani ataliletea kuanzia Palestine mpaka Yemen? Maana Balqisi yuko Yemen masafa kidogo. Qala ifritu min aljinni, jini alisema kabla hujaamka kwenye mahakama hii mimi naleta. Lakini kuna mtu mmoja anaitwa Asif bin Barkhia, rajulun atahu Allahu ilmun min alkitab. Huyu alisema ana atika bihi qabla an yartadda ilaika tarfuka, mimi mpepeso wa jicho biaqalla tarfata ain, mimi nakileta. Na akakileta kwa karama zake. Sasa kama Asifu anafanya hivyo, Mwenyezi Mungu utahoji juu ya safari hii. Maana wanachuoni wanasema laqad rahala Muhammadun aada wa kana firashuhu dafi'a au lam yazal firashuhu dafi'a. Alikwenda safari hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na akarudi, lile godoro lake bado lingali moto. Yani ukifunga kufuri pale mlangoni kabla halijapoa ile kutingishika, Mtume kisha kwenda Isra na kashaenda Miraji na kasharudi. Tutaienda kwa utaratibu hii safari, lakini alipofika kituo cha Baitul Muqaddas, Baitul Muqaddas, msikiti wa mbali, basi kuna parking pale, kuna parking pale ipo ambayo mpaka leo iko ile parking. Wanasema ukifika nchi ya Palestine utakuta sehemu kuna kipete pale, Jibril ndo aliingiza kidole chake kumfunga mnyama anaitwa Buraq. Pale kulikuwa kuna parking pale. Lakini ukiwachilia mbali ya hayo, pana Kubaatu Miraji. Kubaa liko hatua na msikiti kidogo, kuna kubaa. Ile kubaatu ndo pahala walipoondokea. Kwa hiyo ukifika mji ule wa Palestina usiache kukanyaga pale Kubaa, pahali walipoondokea na Jibril pale panaitwa Kubaatu Miraji. Lakini pia pana Sakharatu Sharifa. Wakati Mtume ataka kuondoka safari ya mbinguni, lile jiwe likanyanyuka, waodha Jibril qadamahu waqala lam tuda. Jibril akalikanyaga jiwe lile na unyayo wake, akaliambia we hujaalikwa, subiri. Hili lilikuwa linataka kuondoka pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tujaribu kuangalia kama tutaweza kupita kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Hiyo ni taarifa ya Isra wal Miraj. Asema bainama nabii sallallahu alaihi wasallama fil hujri, ilikuwa ni mwezi 26 kuamkia 27 mwezi huu wa Rajab. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amelala, alikuwa chumbani, inda albaiti muttaji'an baina rajulain, alikuwa amelala kati kati ya watu wawili, na huyu alikuwa ni ndugu yake, ammi yake Hamza radhiyallahu ta'ala anhu, na Sayyidina Jaafar, ambaye Sayyidina Jaafar alikufa kwa maradhi ya tauni, na Jaafar kaburi lake liko huko huko Palestina, huko huko Sayyidina Jaafar. Walizuiliwa kwamba kuna maradhi ya kuambukiza, nao imani kali, nahnu tawakkalna ala Allah, yakawachukua yale maradhi wakafariki kina Sayyidina Jaafar. Maradhi alomua Sayyidina Jaafar ndo maradhi alomua baba yake Sheikh Uthman Michael. Aliondoka kwa maradhi hayo, maradhi mabaya, maradhi ya taun. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea maradhi haya akasema, mtu yoyote itakapomtokea maradhi ya tauni katika mji wake akakaa pale sabiran muhtasiban, akiwa na subira na akiwa na istiqdamu fadhaili, Allah atamlipa, atapata pepo na asiondoke. Maana haya maradhi yakikukuta si amri ya serikali, Mtume ndo aliamua hivyo zamani, baki pale pale ili usieneze kwa wengine, alafu uwe na subira. Akasema ukiwa na imani kwamba Hakiwezi kunifika. Alamu ma yusibahu lam yakun liyukhtia. Mtume akiwa amelala na wawili hawa, idha atahu Jibril wa Mikail, tahamakia akajiwa na Sayyidina Jibril pamoja na Mikail, wama huma malakun akhar, lakini wanasema pia na Israfil alikuwemo, malaika Israfil alikuwemo. Fahtamaluhu, wakambeba, hata jau bihi Zamzam, mpaka akamleta kwenye kile kisima cha Zamzam. Walivyomleta katika kile kisima cha Zamzam, fastalquhu ala dhahrihi, wakamlaza chali. Walivyomlaza chali, wanataka kumpasua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lengo la Mtume kufanyiwa operesheni hapa kwa sababu anataka kwenda angani. Hizi zote bado zinazidi kuthibitisha alienda kimwili na kiroho, kwa sababu wale watu wanaoenda angani lazima wanatafuta vitu kama maoksijeni, hawaendi hivi hivi, hawarudi. Tulivyokuwa darasa la 4, kuna kanuni wenzangu, kama hatujakimbia skuli, kuna kanuni ya Archimedes. Archimedes ni kampuni ilitengeza ndege ikazirusha angani, zilipofika katikati ya anga kwenye mvutano ule hazikurudi, ikapotea ndege ile. Wakatengeza ya pili ikabaki huko huko mpaka leo. Juu kuna mambo mengi. Kuna askari mmoja mwanajeshi anakuja kupata dua kwangu za ruqya, ananieleza jinsi wanavyopanda Mountain Kilimanjaro pale. Anasema pamoja na ule wanajeshi, lakini kuna wengine hawaendi. Kuna wengine kwa sababu wanasema tukipanda ule mlima, ule mlima ni mrefu, na mimi nimeishi Moshi na ujua vizuri mlima ule. Mimi nilikuwa naishi Mkuu Rombo na Kichaga najua kidogo, ile kakasha lai kakasha mani najua vizuri Rombo. Sasa ule mlima ni kupanda kwa miguu, lakini ukifika hapo kati kuna hewa hairuhusu, haiwi ya kawaida. Salamu za mwanzo ni kuanza kuchefukwa na roho vibaya sana au kudata, na ukilazimisha unakuwa kichaa muda huo huo, manake unaelekea anga za sayari zingine. Sisi wakati tunatoka hapa Dar es Salaam tunaenda safari za dawa kwa ndege. Sasa ndo siku za mwanzo mwanzo tunapanda ndege, tunasikia watu wanalalamika kwenye ndege, makele ndege yale mabawa yake yanapiga kelele kwacha, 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 kwacha. Basi watu wasema hii sio vizuri. Mimi ikabidi niulize mshamba mie, si vizuri vipi? Ambia huyu kaulenga mlima, kwani alikuwa hawezi kukaa mbali na mlima? Unaona volcano inavyotusumbua sasa, kwamba kumbe tungesogelea ule mlima tungenaswa na ule mlima. Angalia maajabu ya Allah, vishindo na ndege ina utulivu mkubwa, lakini ikipita milima, kwa mfano Burundi na Kongo ina milima mingi ya dhahabu. Yani Kongo kila kijiwe unachokiangalia dhahabu. Na Kongo mimi nimeenda maeneo mengi kufanya dawa, Bukavu palipouliwa watu sana nimefika, Kalemi, sehemu inaitwa Likasi, boda la Angola, kote kwa ajili ya la ilaha illallah. Huko kote tumefika. Sasa ikipita sehemu ya milima inatingishwa sana na zile volcano zile. Sasa sisi tupo kwenye ndege na ndege ina umbali, lakini bado yatingishwa. Sasa wale wanajeshi anasema wengine walikuwa wakienda juu wanazuiliwa kwamba afya yao haimruhusu, japo ni askari mwanajeshi. Kwa hiyo si kila mtu anaweza akaenda kule. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye anaenda zaidi ya mlima Kilimanjaro, kwa sababu aliwauliza sahaba kina Ibn Abbas, mnaijua space ya mbingu na ardhi ukubwa wake? Asema khamsu miatu am, miaka 500. Alafu akasema kwa spidi ya mwanga, na watu wamekubaliana mwanga unaenda kasi kuliko umeme, kuliko sauti. Kwa hiyo ukiiona ile mbingu bluu, ile si mbingu, ule ni upeo wa macho yako, ule ni upeo wa macho yako. Sasa Mtume akalazwa pale chali, ila asfali batnihi, sawa eh?
Akalazwa chali Mtume sallallahu alaihi wasallama. Wa fi riwaya anasema furja saqfu baiti fanazal Jibril. Riwaya nyingine Jibril alishuka tu, alipasua bati la Mtume akashuka. Fanazal Jibril fashaqqa min thughra nahrihi ila asfali batnihi, akamchana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Operesheni yake kuanzia hapa kwenye kidaka tonge hapa, akapasua mpaka chini ya kitovu. Hii ni operesheni hapa Mtume ana umri zaidi ya miaka 40. Lakini alivyokuwa na umri wa miaka kati ya 9 hivi pia alifanyiwa operesheni kama hii. Kipindi analelewa na Mama Halima Saadia. Mama Halima Saadia maisha yake yalikuwa magumu, mnyama wake alikuwa mgonjwa, basi anaachwa katika safari, akaomba kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivyokaa naye, aliomba kukaa naye kidogo tu. Alivyokaa akashangaa, yule mnyama katika safari akawa ametangulia mbele, ana nguvu. Watu wakasema lahu shana, huyu ngamia si kawaida, kuna jambo. Akawa ana nguvu, anakwenda na maisha yao yakabadilika badilika. Sasa alimuomba kwa muda mfupi, akamrudisha. Baadaye akaenda kumuomba kwamba huyu tupate maisha naye, maana watu wengi walikuwa wakimkimbia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumlea, walikuwa wakiamini ana hasadi ataharibu maisha yao, ile kufiliwa na mama, kufiliwa na baba, kufiliwa na huyu, asema huyu mtoto huyu atakuwa na hasadi mbaya sana, kumbe ana baraka. Basi safari hii akamuomba Mama Amina kukaa naye muda mrefu. Alipokaa naye muda mrefu, watoto wanaocheza naye kama mtoto, wakaja akamwambia Mama Halima, tumeona watu wawili warefu mpaka mbinguni, wamevaa mavazi meupe, wamemlaza Muhammad, wamempasua, wametoa matumbo yote. Alighilibika, alichanganikiwa sana. Kuchungulia kwa mbali, anaona kweli mtoto yule kafa pale chini. Alafu baada ya muda mchache anamwona Mtume anaingia, wale watu washaondoka. Hakuamini macho yake. Pale pale akamchukua Mtume, ambia twende kwenu. Alivyofika hata hajamwambia Mama Halima, utaanzaje? Umwambie mwanao alikuwa hivi, utamtisha mzazi. Akamwambia nimemrudisha baba, nimemleta. Akamwambia lakini si ulisema utakaa naye muda mrefu? Ambia asitosha, shukrani. Akaambia sio shukrani, kuna mambo umeyaona weye ndio maana umemrudisha, ila mimi mama yake nimeona mengi zaidi kuliko wewe, umemrudisha bure. Hapa Mtume alisafishwa, lakini akasafishwa tena kwa ajili ya safari ya kuelekea mbinguni. Thumma qala Jibril li Mikail, Jibril akamtuma Saina Mikail, ambia itini bitastin min ma'i Zamzam, niletee beseni la maji ya Zamzam. Kaima athhara qalbahu wa ashraha sadrahu, ili nipate kusafisha moyo wake na nimpe ukunjufu wa kifua chake. Mtume alikunjuliwa kifua, kifua chake hakingurumi, hakina dhiki, ilikuwa wadhiha kifua chake. Fastakhraja qalbahu faghasalahu thalatha marrat, anasema akautoa ule moyo wake akauosha mara tatu. Wanaza ma kana bihi min adha wakhtalafa ilaihi Mikaili bithalathati tusat min ma'i Zamzam. Katika kuosha kwake ule moyo akawa anatoa nyongo. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametolewa ile yabis, ile hasira na utukufu, wakawa wanaosha kwa nyukata zile tatu, wanatofautiana watukufu wawili. Yani mfano tu, mfano mzuri labda wa kidini, Imamu Abdurrahman Sudaisi na Shuraim, wanakuosha kichwa chako, huyu anamwagia, huyu anafanya hivi. Sasa hao malaika wawili, malaika mwenyewe ni rais na hao ni malaika watukufu waliokuwa karibu na Allah, wanaosha moyo wa Mtume. Hebu fikiria, moyo wake umeoshwa na malaika, tena huyu anaosha, huyu anamwagia, tena si mara moja, zaidi ya mara moja.
Hii yote inaonyesha ni ile sharafa ya Mtume. Thumma ata batastin min dhahabin mumtalia hikmatan wa imanan, kisha likaletwa beseni jingine, beseni lenyewe ni la dhahabu, alafu limejazwa ndani yake busara na imani. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata atake mwenyewe kukosa hekima hawezi, lakini mimi na wewe ukiambiwa sisi ni wafuasi wa Mtume baina ya mbingu na ardhi, hatuna busara. Na ndio maana utashangaa shekhe mkubwa lakini hana busara. Mtume kaandaliwa, alafu unataka kujifanya mimi na wewe eti na Mtume tuko sawa. Inakuwaje hii? Sisi msimamo wetu fahuwa bashar la kalbashar, khalas. Haya yote haya hujaona tu si kama mimi na wewe. Ndio maana kuna mambo mahsus kwake. Kuna mambo mengi mahsus kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Fa afraghahu fi sadrihi wa malaa hilman wa ilman wa yaqinan islama, ile hekima na imani vikawekwa katika moyo wake, katika kifua chake kukajazwa hapo upole wa asili, utambuzi, elimu, imani na Uislamu. Thumma athbaqahu, kisha baada hapo akamshona. Ashoni na fundi viatu na Jibrili. Thumma khatama baina katifaihi bikhatamin nubuwa, akampiga mhuri kati ya mabega mawili ya utume. Kila mtume ana mhuri. Hii ni chata kutoka kwa Allah, lakini huu mhuri hata ukimwangalia mtume hivi huoni, ila wale fi qulubi larifin, kuna watu wenye macho ya nyoyo ndo watatambua. Mawalii wengi walikuwa wakimwona Nabii Musa, hey, mtume wa Allah, umejuaje? Wanaona ile mihuri. Sasa nashangaa kuna nabii mkuu sijui mihuri wamepigwa na nani, uhuni tu basi. Thumma utiya bilburaq, thumma utiya bilburaq, kisha akaletwa mnyama anaitwa buraqun. Wanasema kalimatun mushtaqatun ala albarq. Buraku ni neno kama umeme, limetajwa katika suratu Ra'd, sawa. Walbarq wa barqun, yani buraq ameitwa hivi kwa sababu ya kasi zake. Musarrajan muljaman, ni mnyama ambaye sawa ana vipandio vyake, alafu mwenye ni kwenda mbio, anaenda kwa haraka na ana vipandio vyake. Wa huwa dabatun abyad, alafu ni mweupe, ni mweupe, lakini si kama zile picha anachorwaga. Kuna picha zile utasikia zamani vijijini kwetu, ukiingia nyumba ya shekhe lazima unakuta ile kuna buraku nabii imewekwa, sawa eh? Mnyama nzuri, alafu amewekwa viwanja wanja na hina, yani sura ya kike. Mtume hawezi kupanda kitu kama kile abadan. Na mara nyingine unaweza ukahisi unamsifu, lakini pengine unamdhalilisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo alikuwa ni mnyama mweupe mnyama mweupe, tawilun fawqa alhimar, lakini alikuwa mrefu, anamzidi punda. Waduna albaghal, lakini hamzidi nyumbu, nyumbu mrefu kuliko punda. Yadhau hafirahu inda muntaha tarfihi, basi huweka kwato lake jicho linapogota pale, yani kaona Nigeria, basi ndio kwato inatua pale. Mutariba ludhnaini, mwenye kupigapiga haya macheche haya masikio yake mawili. Hizi sifa za uzuri. Idha ata ala jabalin irtafaat rijlahu, ana shokapu za umeme, ana shokapu kama V8 ya sasa hivi tena yeye si lazima ubonyeze, sawa eh? Akiupanda mlima sawa, akishuka bonde akipanda mlima sorry, ile miguu yake ya nyuma inarefuka, na akishuka korongo miguu ya mbele inachomoka. Hii yote ni sharafa, si mlazelaze mtume hivi na nini na nini. Asema lahu janahan fi fakhidhaihi yahfiru bihima au yahfizu bihima, anasema ana mbawa mbili huku kwenye mapaja yake, sawa, yamefunika mapaja yake mawili, yamefunika miguu yake. Fastas'aba alaihi, alivyoambiwa njoo apande, Wakasema akaleta machejo, akagoma, akakataa, akasema la, haiwezekani, siwezi kupandwa na mtu kama huyu. Fawadha Jibrilu yadahu ala ma'rifatihi, na Jibril akaeka mkono wake katika shingo yake. Thumma qala, kisha akasema la tastahi ya Buraq, hivi we huoni aibu we Buraq? Fa wallahi ma rakibaka khalqun akramu ala Allahi minhu, wallahi hajai kukupanda kiumbe mtukufu wa Mwenyezi Mungu kama huyu. Baadhi ukipita katika ihashia wanasema hawa Buraku wengi si mmoja, walikuwa wanakula katika mashamba ya peponi wakifurahi, lakini mmoja akawa hali anakonda, akaulizwa unaumwa, unaugua? Asema hapana, isipokuwa wakati nakula majani nilivyofika karibu na mlango wa paradise nikaona la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Basi nikamjadili sana huyu Muhammad, huyu nani? Asiandikwe Nabii Yusuf hapa, asiandikwe Adamu mzaa watu, asiandikwe Idrisa yuko hapa jirani, kaandikwa Muhammad, huyu nani? Basi automatically tu hata nilivyofikiria maumbile ya jina lake ili hajajipa amepewa, automatically nikajikuta nampenda sana, nikawa nimedata kwake, na kama nimedata kwake basi nikawa nashindwa kula, kulala, basi nimejikuta nampenda nsomuona hata siku moja. Basi malaika akamwambia, basi leo huyu ana mwaliko wa huku, twende ukambebe wewe. Baadhi wanasema hivyo, baadhi wanasema vivyo hivyo, lakini wengine wanasema alikuwa ni mnyama tu huyo. Fastahya, akajisikia aibu sana, hata rfadha araqa, mpaka akatiririkwa na jasho jingi ile aibu. Waqarra hata rakibaha, akatulizana mpaka akampanda. Wakanat al-anbiya tarkabaha qablahu, na walikuwepo mitume kabla yake mtume walikuwa akimpanda. Waqala Sa'id bin Musayyab, huyo Sa'id anasema wa ghairuhu, na wengine, wa hiya dabatun Ibrahim, huyu alikuwa ni mnyama Nabii Allah Ibrahim, allati yarkabu alaiha lilbaiti alharam, alokuwa akimpanda kila akienda Maka kule, basi alikuwa akimpanda yule mnyama. Fantalaqa bihi Jibril wa huwa an yaminihi wa Mikail an yasarihi, ikabidi waondoke usiku ule na Saina Jibril akiwa kuliani mwake na Mikaili akiwa kushotoni mwake. Wa inda ibn Sa'd wa kana al-akhidh birkabihi Jibril wa bizimami al-buraq Mikail. Na wanasema katika pokezi nyingine alikuwa Jibril ameshika ile kamba ya mnyama na Mikaili amebeba vile vipandio vile, wanamshikia bosi ili atembee. Tena wao wanatembea kwa mguu, mwenzi wao kapanda, mwenzi wao kapanda. Fasaru, wakaenda usiku ule, hata balaghu ardhan dhata nakhalin, mpaka wakafika ardhi moja ambayo ina mitende. Wakafika katika ardhi ambayo ina mitende mingi. Mtume akaambiwa inzil fasalli hahuna, emteremka usali hapa. Fafaala, akafanya vile. Kisha Jibril akaambia atadri aina sallaita, hapa unajua umesali wapi? Ambia la, sijui. Akaambia sallaita bitiba wa ilaiha almuhajira, umesali mji unaitwa Tiba na wewe utakuja kuhamia hapa. Hapo ilikuwa ni Madina. Kisha wakaondoka wakafika sehemu nyingine, akaambia hebu shuka usali hapa. Alisema Mtume sallallahu alaihi wasallama aliposali akaambiwa umesali wapi? Ambia sijui. Ambia umesali sallaita bimadyana inda shajarati Musa. Nabii Musa wakati ametolewa kule kwa ajili ya kuuawa, breki yake ya mwanzo ni hapa hapa, ndo Madiana hapa. Kisha wakaondoka usiku ule akiwa anampeleka mbio, akafika sehemu nyingine, akaambiwa shuka sali hapa. Akaambiwa unajua umesali wapi? Ambia sijui. Ambia sallaita bituri Saina haithu kallama Allahu Musa, umesali mlima Turi Saina.
Alizungumza na Mwenyezi Mungu mubashara. Kisha wakaenda pahala pengine, akaambiwa shuka uswali hapa. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallama akasali. Alipomaliza akaambia, unajua umesali wapi? Akasema sijui. Akasema sallaita bibaitul lahami haithu ulida Isa bin Maryam, umesali Bethlehem alipozaliwa Isa bin Maryam. Na hapo Bethlehem ukisogea mbele mbele unakutana na nyumba aliozaliwa Mama Maryam, na wanasema huo mlango mpaka leo una miaka maelfu haujafunguliwa mpaka leo, lakini pameandikwa tu mazazi ya Mama Maryam, mazazi ya Mama Maryam Bethlehem. Na ukisogea mbele utakutana na kijiji kinaitwa Nasir. Nasir ni asili aliposhukia Isa na mama yake, ndo asili ya Manasara. Naam, pande za Antiokia huko hakadha. Basi vivyo hivyo alipomaliza hapo Bethlehem akakutana na majumba ya Sham ya Syria, na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallama alikutana na mambo mengi haya, alikutana na mambo mengi ya kila sampuli, ambayo mambo haya hapa kabla ya kuingia Baitul Muqaddas yameelezwa, lakini pia alipofika kwenye mti wa Sidratil Muntaha pia akayaona, pia yameelezwa. Kwa hiyo tunaweza tukayaacha tukayataja huko, au tunaweza tukayataja kabisa. Miongoni mwa vitu alivyovikuta kwa kifupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona watu wanalima siku moja, wanavuna siku hiyo hiyo, na akivuna ishu inaendelea vile vile. Aliuliza watu gani? Akaambia kifupi, hao ni mujahidina bwana. Hao watu leo mtu akiitwa mujahidina anaogopa kweli kweli, lakini malipo yao ni makubwa sana. Akasogea tena, kwa bahati mbaya akawaona watu wanapondwapondwa vichwa vyao kwa mawe makubwa, kila vikipondwa vinarudi upya, na hilo jambo halikomi. Ambia hao ni watu gani? Sasa haulai tatathaqalu ruusahum ani salawati almaktuba, wavivu wa sala, wana adhabu kali sana. Akakuta watu wengine wanatembelea matumbo, tusrahuna kama tusrahu al-ibli wal-ghanam wa yaquluna min dhari'i, watu wana baina aidihim riqa'un, mbele yao wana vilaka, sehemu ya nyama ya siri imeshonwa maumivu na nyumba, wanatembelea matumbo, wanakula miba ya migunga na mawe na makaa ya jahannama. Hawa ni watu gani? Watu ambao hawatoi zaka wala sadaka, na Mungu hajadhulumu kitu. Lakini akakuta watu wakiogelea katika visima vya damu au mto wa damu, wasengenyi. Lakini akapita pahala akakuta kuna kundi la watu, mbele yao kuna nyama nzuri inanukia kwenye chungu na kuna nyama mbaya imeoza. Wanaacha nyama nzuri wanakula mbaya. Kuuliza, ambia hawa zunatu, ni mtu anaenda kulala kwa mikimada mpaka asubuhi. Yote haya Mtume ndo zile aya ambazo ameoneshwa. Lakini pia sambamba na hilo, alifika pahala kuna kisiki, akipiti kitu chochote kinakamata, kinachana. Akauliza nini? Akaambia ni wezi, vibaka, wala si kitu chingine chochote. Toshekeni hapa, kuna mambo mengi, sababu muda wetu umesogea sana, nitaje yale makubwa makubwa, sawa eh? Kifupi, Mtume sallallahu alaihi wasallama akaingia msikiti wa Baitul Muqaddas. Alipoingia Baitul Muqaddas pale, basi pakaadhiniwa. Riwaya inasema muadhini alikuwa Jibril. Mtume sallallahu alaihi wasallam walipofika katika msikiti ule, pakaadhiniwa, lakini Jibril alitoga jiwe lile akamfunga Buraq. Palipoadhiniwa pale, wakakusanyika watu msikitini, msikiti ukajaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alitambua hawa ni ndugu zake mitume. Anasema adhana hii ilivyoadhiniwa ilishusha malaika wote mbinguni. Muadhini alikuwa Jibril. Basi faqamu sufufa wayantadhiruna man yuammihim, wakapanga safu wakisubiri imamu nani. Fa akhadha Jibril biyadihi, Jibril akamshika Mtume kwa mkono akaambia taqaddam.
Wewe tusalishe. Alivyosalisha akaambiwa, umejua man salla khalfaka, kila alosali nyuma yako unamjua nani? Asema sijui. Ambia ni kila nabii ambaye Allah alimleta katika ulimwengu. Kwa hiyo mzee Adamu yuko hapa, nani nani, wote ndio wako hapa nyuma wamekusalia. Basi ikafanyika kilma cha shukri kidogo, kila mmoja akawa anatoa introduce yake, kila mmoja anajielezea na yale mauhiba Mungu aliompa, anajifakhiri na kumshukuru Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akapata fursa hiyo akaeleza, lakini yake kwa kweli yalikuwa mengi na matukufu zaidi, mpaka Nabii Ibrahimu asema bihadha afdalukum Muhammad, wote huyu ndo namba moja wetu, hatuna cha kufanya. Baada ya hutuba ile aliyoeleza, kikamchukua kiu akijai kumshika maishani, kiu kikali, akaletewa vyombo vitatu, akaletewa maziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaletewa maji, akaletewa na mvinyo. Akaacha vyote akachagua maziwa, akaambia ikhtarta fitra, umechagua jambo zuri, umechagua elimu wewe Muhammad. Ungekunywa maji umma wako wote wangeteketea na maji, wangekunywa pombe basi wote wangekuwa walevi, wasingekufuata isipokuwa wachache. Wote ni umakini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwisho ikaletwa Mi'raj. Mi'raj kifupi ni ngazi. Walipoondokea ni pale katika Kubaa pale, ndo pale jiwe lilivyotaka kumfuata likazuiliwa, likaambiwa we hujaalikwa, aloalikwa ni huyu peke yake. Fasaida, wakaanza kupanda yeye na Jibril, na kuna mambo mengi alikutana na Hurlaini. Yani ni ngazi ambayo imeundwa na dhahabu na lulu na fedha na kila uzuri, na hii haikutokea Jannatul Naim, haikutokea sijui Jannatul Ma'wa, imetokea Jannatul Firdaus. Sawa eh? Basi hii ngazi Mtume wakati anapanda pale katika ile ngazi sallallahu alaihi wasallam, walipofika mbingu ya kwanza inaitwa Babul Hafdha, wakakuta kuna mlinzi anaitwa Ismail alaihi salam. Huyu Sheikh Chande anatuambia hajawahi kushuka katika ardhi hata siku moja, wala hajawahi kupanda juu. Alishuka ardhini mara hizi, siku ambayo Mtume alikufa sallallahu alaihi wasallam, na hii siku ambayo ya kwenda Isra na Miraji, ile adhana ilimteremsha pale. Pana ulinzi mkali sana, lakini walipofika pale Jibril fastadhan, Yesu ni mkubwa na yule yupo chini yake, lakini aligonga hodi. Anasema hii ni heshima. Yani Sheikh Saidi, hata ukifika kwako gonga hodi, sio fungua umue, fungua, sio heshima. Akagonga, faftaha lahuma, akafunguliwa, akaulizwa man anta, we nani? Jibril. Man maaka, uko na nani? Asema niko pamoja na Muhammad. Ambia ameitwa? Ambia naam, ameitwa. Basi akaingia. Alivyoingia akakutana na babake Adam, akamkaribisha, afu akamwombea dua nzuri mzee Adam. Kisha akaenda mbingu ya pili. Alipofika mbingu ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallama akasema, akakutana na Ibnu Khala, sawa mtu na mtoto wa shangazi yake Sayyidina Yahya ibn Zakaria na Isa bin Maryam. Anasema alimkuta Isa mashallah na maumbile mazuri, yani ni mahensamu wawili hao mashallah, mpaka akasema alimuona Isa zile nywele zake kama katoka bafuni, alikuwa mzuri sawa. Wakamkaribisha na wakamwombea dua ya kheri, akaondoka. Akafika mbingu ya tatu, akasema hivyo, fika mbingu ya tatu akamkuta Ibn Yaqub, fa idha hiya bi Yusufa faqad utiya shatara aljamala. Asema alimkuta Nabii Yusuf ni mzuri wa nusu ya dunia, akamkaribisha Mtume akamwombea dua. Akafika mbingu ya nne, sawa Maalim Chande. Alipofika mbingu ya nne akamkuta Nabii Allah Idrisa, walaqad rafa'nahu makanan aliyya, tulimnyanyua hapo, akamwombea dua kisha akaondoka. Akaingia mbingu ya tano akakutana na rajulun muhibbib, mtu anayependwa, amezungukwa na watu, anapa visa kama hivi, alafu ana ndevu nyingi, nusu nyeupe nusu nyeusi. Akamwombea dua Akauliza huyu ni nani? Ambia huyu ni ndugu yake Nabii Allah Musa, Haruna bin Imran. Kisha akaondoka. Alipofika sehemu akamkuta rajulun adamish, mtu ana vinyweleo vingi, hata angevaa kanzu mbili vingechomoza, ana afya sawa eh? Akamkaribisha, akamwombea dua, akamwambia huyu ni kaka yako Musa. Falamma jawazahu, alivyompita kidogo ile mtume ndo anaondoka, haya basi inshallah tutaonana. Ile kumpita kidogo, Nabii Musa akawa analia. Mtume akamwambia, mtu kaja nyuma yangu kapewa cheo kuliko mimi. Watu Bani Israeli wananiona mimi ndo top, wapo waliokuwa top. Kinachoniuma zaidi eti ataingia kwa wingi peponi, si yeye peke yake na umati wake, tena wataingia mwanzo. Maanake safu siku ya kiyama za kwenda peponi ni 100, safu 80 peke yao ni ummati Muhammad, peke yao ni ummati Muhammad. Sasa alivyompita, kumbe Nabii Musa ana yake ya rohoni, kalia, akalia, akamwambia ataingia na watu wake kwa wingi kuliko Bani Israeli watakavyoingia, angeingia peke yake. Na Nabii Musa alivyoambiwa habari za mtume, aliomba kuja kukaa humu, akaambia hapana. Aliomba kuja kuwa mtume yeye huku, akazuiliwa. Asema basi naomba kuja kuwa mtu wa kawaida. Mungu akamwambia nimekuchagua, nimekufanya mtume, unataka uwe mtu wa kawaida Musa? Basi akastaidhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha baada ya hapo mtume aliona weusi mkubwa, ambia huu ni umati wa Musa. Akamwambia nyanyua shingo kidogo. Aliponyanyua akaona weusi mkubwa, ambia huu ni umati wako, na katika huu umati wako mkubwa kuliko nyumati zote wako watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab. Kuna watu washahesabiwa peponi hapo. Kisha akaondoka. Alivyoondoka mbingu ya saba, alipofika hapa mbingu ya saba, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamkuta babu yake Ibrahim, akamkaribisha. Hapa mbingu ya saba, hapa mbingu ya saba hapa alipomkuta Nabii Ibrahim akampita, ile kusogea mbele akauona msikiti wa Baitul Maamur ambao wanaingia kila siku malaika 70,000 hawatoki mpaka kiyama. Lakini pia hapa Baitul Maamur akaona bwawa la Sayyidina Jibril ambalo akikoga kwa siku mara 360 kuweka uzuri wa zile rangi zake. Lakini hapo maeneo hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alipoona pepo na zile harufu zake kama tulivyosimulia mwanzo, na akaingia peponi na akaenda na motoni, akamwona Khazainun Nar, akamwona malaika Radhwani. Hizi ishara zote Mtume aliziona na alionyeshwa sehemu ya umati wake na aliona kauthara yake. Mungu akatujalie tukainywe. Kisha baada ya hapo Mtume akasogea mbele. Aliposogea mbele akakutana na kitu kinaitwa sidr, mkunazi. Mayahudi walivyosikia peponi kuna mikunazi, basi ina maana yoyote bwana, kuna miji kuna sio mikunazi kama ya hapa. Mtume anasema alivyofika kuiona mikunazi, huo mkunazi wa kule, akasema una majani makubwa, una majani makubwa sana eh? Jani moja linafunika dunia nzima, alafu iko kama masikio ya tembo yale, una rangi. Sasa Mtume aliposogea pale kwenye mkunazi pale, aliposogea pale kwenye mkunazi, zikatokea rangi kwake yeye, sawa, za bluu, nyekundu, za njano, za kijani, zikawa zinamulika mulika, zikawa zinamulika. Hii ni sherehe alikuwa anafanyiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anajua mtu mkubwa akifika pahala kuna surprise pale pale kwenye mkunazi, ndo alifanyiwa vitu hivi. Hapo bado hajaagana na Jibril, rangi zikawa zinampita, anaona hivi, anaona hivi nini, ambia hii yote ni kwa ajili yako Muhammad. Anasema zile rangi zilizomhudhurikia, wallahi la yasifu alwasifun, hakuna mtu anaweza akazisifia, hata ana ubingwa kuzisifia. Sijawahi kuona vitu vizuri kama vile. Haya ni mapokezi, umeitwa na Mola wako wewe. Akasogea mbele, akamwona mtu akiogelea kwenye nuru fulani hivi, lakini baada ya hapo akataka kwenda, Jibril aliishia pale, kisa maarufu, na yeye alishindwa, lakini Mtume salama alikwenda mpaka huko, na alipofika kule Mwenyezi Mungu alimwamkia Mtume akimwambia salamu alaika ayuha nabii, Wa rahmatullahi wa barakatuh, amani iwe juu yako. Mtume kwa sababu ni mkarimu akusema wa alayya salam, hizo amani ziwe zangu, asema wa alaina ay maashara al-anbiyai wal mursalin, amani hizi sote sisi mitume na waumini. Kakumbuka wala ibadillahi salihin. Maneno haya ya kutokuwa na ule uananiju, Mungu akampenda mtume zaidi, akaambia salma shita tupa, wallahi ukiomba chochote nakupa, una tabia wewe. Na mtume naye kwa sababu ni hodari, ana elimu, ana hilmu wal ana na umakini, hakukurupuka, asema natamani kuomba, lakini yashaisha ya kuomba. Ibrahimu umempa hiki, fulani umempa hiki, fulani umempa hiki. Amesema vile ili apewe ziada aje kutusaidia sisi. Ndio Mungu akamtajia mambo mengi ambaye tahatuka habiba. Hiyo ya Ibrahim, wewe kufanya kipenzi na huamini. Angalia kwa vitabu yao yashaandikwa tokea zamani. Wewe kipenzi Habibur Rahman, nimekupa hiki, nimekupa kauthara, nimekunyanyua duniani, innaka ala khulqin adhim, alam nashrah lak. Akamtajia mambo mengi sana. Mwisho kabisa akampa zawadi ya sala tano. Na mwisho kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoshuka kutoka huko akaja mpaka ardhini na ibada hii, wanasema akiwa katika fikra ameinama chini, ilikuwa Maka, anafikiria ataanzaje watu walikubali hili. Famarra aduwullahi, akapita adui wa Mungu Abu Jahal, na akamwambia hal indaka min jadid, unatafuta vya kutudanganya sasa, unazo mpya? Mtume ambia bala ajal, mimi nayo mapya. Akaambia wama huwa? Ambia laqad usritu min almasjidi alharam ila almasjidi alaqsa, mimi nilipelekwa na nani? Na jini au na Mungu hapa mpaka kule. Akaambia Muhammad, sikiliza bwana, si watu wazima, nikiwaita watu utawaambia kama unavyoniambia? Akaambia nitawaeleza. Basi Mtume akawaita watu, alivyoeleza watu wakamzomea, na Waislamu baadhi wakartadi, maana waliona ameongea kwa bahati mbaya, wakawa wanamnongoneza, bwana, hujawahi kufika Palestina kipande hicho miezi miwili, si tushapigwa kwetu na ndugu zetu tushaachana nao, unaongea vitu vya kiajabu kama hivi bwana, badilisha hiyo kauli, tengua. Mtume asema vimenoga, nimeenda, vijanoga, mimi nimeenda. Sasa kwa nini? Ndo akasema hebu twende kwa yule swaibu yake anaitwa Abubakar, yeye kila anachoambiwa yeye anaamini tu. Wakaenda kwa Abubakar nyumbani kwake, akaambia hal samita ma qala sahibaka, umesikia amesema nini leo? Ambia wa madha qala, amesema nini? Asema li annahu usriya, eti amepelekwa Palestina. Abubakar wanasema alikuwa hajasikia, asema fa in kana qala wallahi faqad sadaka, kama amesema mkweli. Ambia wewe mtu mzima hata hili hufikiri. Ambia innani amantuhu abadu min dhalika, mimi hata angeniambia amechana mpaka mbinguni, na hapo hajaambiwa. Akaambia hebu twende. Ambia eti mtume kumetoka. Ambia mimi Abubakar nimeambia nimeenda hivi hivi, wanakataa. Ambia utakuwa umeenda. Watu wakaambia sifna albaiti, hebu eleza sifa za msikiti. Mtume akaanza kueleza. Sasa Abubakar ni tajiri, ameenda kufanya biashara, anajua. Kwa hiyo mtume akaanza kutaja shurfatan, Abubakar anasema sadaqta ya Rasul. Ndio hivyo. Akitaja shubakun, dirisha, sadaqta ya Rasulullah. Babun babun, sadaqta ya Rasulullah. Kila alivyotaja na hiyo Siddiqi lilianzia hapo. Kisha alipomaliza zile sifa, japo msikiti ukataka kumchanganya, Abu Jahali akaambia unasemaje sasa? Ambia hizi sifa zote za msikiti ni kweli, walakinna alwasifu kadhab, anayesifu muongo, mchawi, hatuwezi kumwamini. Bado kisa kinaendelea, ni kisa kirefu, kinatakiwa siku maalum, tutosheke na hicho tulichokipata insha Allah. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.